Majina naitwa Abdulkadir Thabit, ni mwanafunzi wa kitivo cha sheria na sheria katika Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro almaarufu MUM. Pia ni mwanachama wa klabu ya haki za binadamu hapa chuoni. Nilikuwa mwanachama tokea nimeingia katika chuo hiki cha Muslim University of Morogoro mwaka 2016 mpaka leo hii, mpaka ilipotimu mwaka 2021 nikapokea kijiti cha kuwa mwenyekiti wa klabu ya haki za binadamu hapa chuoni kwetu. Katika klabu yetu, kutokana na changamoto mbalimbali ambazo tulikuwa tunakumbana nazo, ilitupelekea sisi kuwa wabunifu wa kuja na wazo la kuanzisha kituo cha msaada wa sheria, kwa sababu hapa katika mkoa wetu wa Morogoro kuna tatizo kubwa sana la utoaji wa msaada wa kisheria, hususan kwa wananchi wasiokuwa na uwezo wa kusaidia na mawakili wa kujitegemea, pia kutokana na uhaba wa sehemu ambazo wanaweza wakapata msaada bure pasipokuwa na malipo yoyote. Hivyo basi kama club tulikaa na tukadiscuss kwa pamoja na tukafikia adhima ya kuanzisha kituo cha msaada wa sheria, lakini tukaona kufanya peke yetu si busara, tukashirikiana na kitivo cha sheria na sheria kupitia Dr. Machano akatusaidia sisi kuweza kufanikisha kuzindua au kuanzisha kituo cha msaada wa sheria, ambacho kituo hicho kitakuwa na malengo ya kuwasaidia wananchi wale wasiokuwa na uwezo wa kufanya mambo mbalimbali au wasiokuwa na uwezo juu ya kulipia gharama za uendeshaji wao wa kesi au kupata msaada wa elimu kwa mawakili ambao watahitaji fedha, lakini kupitia kituo hicho ambacho kiko chuoni kwetu wataweza kupata msaada huo bure pasipokuwa na malipo. Tuligawa katika madawati sita, ambapo tulikuwa tuna dawati la ardhi ambalo lina wataalamu wake waliobobea kutokana na elimu waliopata katika chuo chetu cha Muslim University of Morogoro, lakini vile vile tulikuwa tuna dawati la kazi au kesi zote zinazohusiana na masuala ya ajira. Pia tulikuwa na dawati ambalo linahusiana na masuala ya matrimonial au masuala yoyote ya migogoro inayohusiana na ndoa. Pia tulikuwa na dawati linalohusiana na kesi za madai. Hili dawati linadili na kesi zote au linajumuisha kesi zote za madai. Pia tulikuwa na dawati linalohusiana na kesi za jinai au almaarufu kesi za criminal. Haya madawati yote kwa pamoja yalikuwa yapo au tulianzisha kwa ajili ya kuupa uwanda mpana au kutengeneza nafasi kwa ajili ya watu kuweza kusikiliza matatizo ya watu mbalimbali pasipokuwa na mrundikano wa watu, kwa sababu tusipoweka madawati haya watakuja watu wengi wenye matatizo, lakini atakuwa wapi hajui anaenda kusikilizwa. Lakini kutokana na madawati haya yatamsaidia mtu mwenye tatizo hilo kuja kuelekezwa sehemu sahihi ya kwenda yeye kusikilizwa. Hivyo basi, kulingana na haya madawati ambayo tumeyatengeneza au tumeanzisha, yatatupa sisi mwanga au mwangaza juu ya kila ambacho tunaenda kukifanya. Kuhakikisha hilo linafanikiwa, nipo na jopo la wanafunzi wenzangu ambao tutashirikiana kwa pamoja kuweza kuhudumia wateja wanaokuja katika kituo hiki. Nyuma yangu hawa ni baadhi ya wanafunzi wa sheria na sheria waliojitolea kwa ajili ya kuhudumia jamii inayotuzunguka ambao wapo tayari kutoa msaada katika madawati hayo. Hapa kuna wataalamu tofauti tofauti kutokana na dawati husika, lakini wote kwa pamoja wapo tayari kushiriki katika utoaji wa msaada wa kisheria kwa jamii inayotuzunguka.
Naitwa Fozia Ndekeja, nasoma Chuo Kikuu cha Muislamu Morogoro, nachukua sheria na sheria. Kwenye ndoa kila mtu ana haki kwa mwenza wake ambao ni mume na mke. Endapo mmoja akavunja haki za mwenzake, mgogoro unaanza. Na kama ikitokea mgogoro, tunaangalia huo mgogoro ni wa aina gani. Kama mgogoro mtu anahitaji kuachika au kufanya utengano, kwa upande wa Kiislamu kuna talaka, ila kwa upande Wa ambao sio Waislamu kuna kutengana na kupeana talaka. Sasa tunamshauri mtu kutokana na alivyokuja na tatizo lake. Tunamhoji kwamba kama mtu labda amekuja amenyanyasika, tunamshauri afate hatua gani na ni sababu gani inamfanya anataka kuachika. Labda mtu mume kamfanyia mke wake kwa kumuona, anaweza kaomba kuachika au kutengana. Na waomba wananchi au natoa wito kwa wananchi kwamba wasikae nyuma, kwamba hawana elimu ya kisheria kuhusiana na migogoro ya ndoa. Madawati yapo, sisi tupo tunatoa elimu hiyo ili kila mtu aweze kupata haki yake.
Kwa majina naitwa Mshindo Abdalla Juma, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro, mwaka wa 4, shahada ya sheria na sharia. Vile vile ni mwanachama hai wa klabu ya haki za binadamu ndani ya chuo hiki kikuu cha Waislamu cha Morogoro. Kwa hakikisha utendaji kazi wa klabu hii ya haki za binadamu ndani ya Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro, tumejipanga kutoa huduma na msaada wa kisheria. Mimi kama mwanafunzi wa shahada ya sheria na sharia nimepewa kijiti cha kusimamia katika msaada wa kipengele cha kesi za madai. Kesi zote za madai, msaada wa kisheria utapatikana kupitia dawati la madai ambalo limeanzishwa na limeundwa katika hii klabu ya haki za binadamu hapa Chuo Kikuu cha Islamu cha Morogoro. Ewe mwananchi wa mkoa wa Morogoro na jirani ya mikoa ya Morogoro, usisite kufika Chuo Kikuu cha Islamu cha Morogoro kwa ajili ya kupatiwa huduma hii bila ya gharama zozote, kwani kupata haki ni haki yako.
Kwa jina naitwa Haji Juma Hatibu, ni mwanafunzi wa sheria Muslim University of Morogoro mwaka wa 4, na ni miongoni mwa memba wa Human Rights hapa University of Morogoro. Kimsingi mimi nina deal na masuala ya kesi za jinai, kwa maana kwamba mimi dawati langu linajihusisha zaidi na masuala mazima ya mashauri ya jinai, na maana pale ambapo mtu anapopatwa na ukakasi kwenye baadhi ya mambo fulani ya jinai, anaweza akapata msaada kwa namna moja au nyingine pale ambapo inapohitajika. Na katika hili tunawakaribisha watu wote wa Morogoro, wanafunzi, hata wasio wanafunzi pia, wote kwa ujumla, pale ambapo mtu anahisi ana ukakasi katika mambo fulani hivi ya jinai, anaweza akaja hapa akapata msaada wa kisheria bure kabisa, kwa sababu ni swala zima la haki za binadamu na sisi ni binadamu, kwa hiyo wakati mwingine tunasaidiana kibinadamu.
Kwa majina naitwa Fatma Joseph, ni makamu mwenyekiti wa klabu za haki za binadamu kutoka Chuo cha Waislamu cha Morogoro. Ni mwanafunzi wa shahada ya sheria na sharia mwaka wa 4. Ninao furaha kwa ku establish this legal aid clinic hapa chuoni kwetu, ambayo itawasaidia. Kwanza kabisa, kama mwanamke ninayo furaha kwa hii clinic yetu tulioianzisha hapa, itawasaidia wanafunzi haswa haswa kabisa wale wanawake, wasichana, kwa wale walioolewa, ambayo matatizo mengi yatakayokuwa kwanza kabisa tutakuwa tunawapa msaada kwanza kutambua haki zao wakiwa ndani ya ndoa zao, kutatua migogoro tofauti tofauti ambayo kukiwa na changamoto yoyote watufate, tutawapa ushauri bure, na kwa vitu ambavyo tutakavyoweza kusolve tutasolve between sisi na wao, na kama tutaweza kwenda far away, kuna mwalimu, I mean, kuna mwanasheria wa chuo ambaye atatusaidia katika kusolve matatizo hayo. Asante.
Jina naitwa Tarik Ismail Kihemba, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kiislamu Morogoro, ninaichukua shahada ya sheria na sharia. Lakini pia Ni memba au mwanachama wa Kituo cha Haki za Binadamu kilichokuwepo hapa chuoni kwetu, Chuo Kikuu cha Kiislamu Morogoro. Nasimama hapa leo nikitoa pongezi, hongera na shukrani kutoka kwenye kituo chetu cha haki cha sheria na haki za binadamu ambacho leo kwa bahati ya kipekee kabisa imetupatia nafasi sisi Chuo cha Kikuu cha Kiislamu Morogoro kupata nafasi ya kuanzisha klabu au kituo kinachotoa sheria, msaada wa kisheria. Kupitia kituo hichi cha sheria na haki za binadamu Morogoro hapa tumepata nafasi hii tukiungana na vyuo wenzetu kama cha Chuo Kikuu cha Mzumbe. Tumepata nafasi hii adhimu kabisa ya kuwa na nafasi hii ya kuwapa sisi wanafunzi wa sheria na sharia kutoka hapa Chuo Kikuu cha Kiislamu Morogoro kuwasaidia jamii yetu inayotuzunguka. Na hilo ndo jambo la msingi, msingi unaotokana na maono ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ambayo wenyewe yanataka kutoa elimu katika jamii yetu kuhusiana na masuala ya usawa na sheria. Tunachukua nafasi hii kuwapongeza tena na kuwashukuru sana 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 kwa kutupa nafasi hii adhimu. Tumefanikiwa leo kuadhimisha hayo mwanzo ambao tunaamini utakuwa na matunda ndani ya Chuo Kikuu cha Kiislamu cha Morogoro na nje ya Chuo Kikuu cha Kiislamu cha Morogoro. Kupitia Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu sasa tunaweza kukitoa kile tulichojifunza hapa chuoni kwetu kwenda kuwafikishia jamii zetu zinazotuzunguka, tukianzia kwenye masuala mbalimbali. Baada ya msaada na elimu tulioipata kupitia Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, sasa tunaweza kuwasaidia jamii zetu kwenye mambo tofauti tofauti yanayohusiana na sheria, ikiwemo masuala ya mirathi kupitia majarida mbalimbali ambayo yanachapishwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Uwezo huo sasa tunao jeuri na confidence ya kusema kwamba tunaweza kuisaidia jamii yetu inayotuzunguka. Ukiachana na hayo, pia kuna majarida mbalimbali kama hili la mabaraza usuluhishi wa ndoa. Kupitia hizi elimu tunazozipata, tunafahamu sasa mienendo mbalimbali inayohitajika kufanyika katika masala ya kesi mbalimbali kama hizi za madai na za jinai. Sasa basi, tunapenda kushukuru tena Kituo chetu cha Sheria na Haki za Binadamu kwa kusaidia kupatia msaada au unaolenga kujenga uelewa wetu, thamani yetu na hii thamani ya kielimu tunayoipata hapa Chuo Kikuu cha Kiislamu Morogoro katika uwanda mzima wa kisheria, ili sasa twende huko nje tuisaidie jamii yetu kupata ule usawa na uelewa wa sheria ili kufikia lengo kuu ambalo Kituo chetu cha Sheria na Haki za Binadamu imekuwa ikihitaji kukifikia toka kuzaliwa kwake.
Wa huduma ya kisheria unapatikana katika mkoa wa Morogoro. Ukiwa Morogoro mjini, ukiulizia eneo la Msamvu ambapo kinapatikana chuo cha Muslim University of Morogoro, ndipo msaada huu wa kisheria unapatikana. Ukifika pale ukiulizia chuo cha Kiislamu cha Morogoro utaelekezwa, na ukifika hapo ulizia ofisi ya fakati au kitivo cha sheria na sheria. Ukifika kwa dean anaweza akakupa sehemu ambayo madawati hayo yanapatikana. Pia kama dean atakuwa hayupo, unaweza ukaulizia mwanasheria wa chuo. Pia mwanasheria wa chuo atakupa mwongozo wapi madawati hayo yanapatikana ili uweze kupata msaada huu wa kisheria.